Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tumekuwa tukimfahamu mwanadada mrembo Angel Nyigu ni mwanadada ambaye anafanya kazi ya kudansi na ndicho kitu pekee ambacho kinamweka mjini. Ukiangalia Angel Nyigu ametumiwa na wasanii wengi tofauti tofauti, kwani ni dada ambaye ana kipaji sana na kitu ambacho kimemsababisha Angel Nyigu akafahamika mpaka leo hii basi ni baada tu ya Angel Nyigu kufanya kazi Wasafi au kufanya kazi WCB Wasafi pamoja na mwanadada Zuchu. Angel Nyigu alifahamika zaidi baada tu ya Zuchu kumtumia katika video zake nyingi, lakini baadaye tulishangaa tu Angel Nyigu ameondoka katika record label ya WCB na kuamua kujitegemea, na kitu ambacho kilimsababisha Angel Nyigu akaondoka katika record label ya WCB basi unaambiwa Angel Nyigu aliwahi kuzungumza waziwazi kwenye mitandao ya kijamii na kudai kwamba sababu kubwa ambayo imemsababisha yeye aondoke WCB au aache kabisa kufanya kazi na kipenzi chake au malkia huyu Zuchu, bana, alidai kwamba unapokuwa unafanya kazi katika record label hiyo ya WCB basi kuna kuwa na limit kadhaa, yani katika ule mkataba ambao unasaini wa kufanya kazi na Zuchu, basi unatakiwa kuhakikisha ufanyi show nyingine yoyote ya msanii mwingine wowote yule ambaye atatokea au atajitokeza kwa ajili ya kuhitaji huduma yako, basi unatakiwa kumkatalia au kumuomba ruhusa kwanza Zuchu. Ndipo ambapo Zuchu akupatia ruhusa, na hicho kitu kilikuwa kinamfunga sana Angel Nyigu na kudai kwamba alikuwa anapata sana madili mengi hapa nchini Tanzania, lakini alikuwa anashindwa kabisa kuyasaini au kuyafanya kwa sababu tu alikuwa katika kifungo hivi huko WCB na kumtumikia mwanadada Zuchu katika ngoma zake zote ambazo amekuwa akizifanya. Lakini baadaye Angel Nyigu akaona hapana, kwa nini napata madili alafu madili haya nayapiga chini, na ukiangalia ni madili ya maana, madili ya pesa nyingi, kwa nini sijitegemee mimi kama mimi? Msanii yeyote akihitaji kufanya kazi na mimi basi hakikishe tu mpunga unakuwa mzuri na mimi nafanya naye kazi. Ukiangalia Angel ni dansa mzuri sana ambaye anafanya vizuri, lakini baadaye yakatokea maneno pia, watu wengi kwa wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba Angel Nyigu bana amegombana na Zuchu, na sababu kubwa ya kugombana na Zuchu ni baada tu ya Angel Nyigu kutamani sana kuondoka katika record label ya WCB au kuachana kabisa na kufanya kazi na Zuchu kwa sababu aliona ni jambo ambalo linamfunga kwa kiasi kikubwa sana, na Angel Nyigu akaamua kuondoka kwenda kujitafuta mahali pengine. Na ukiangalia kwa sasa hivi Angel Nyigu amefungua klabu yake, anafundisha madansi, yani ana wanafunzi wake ambao anawafundisha kudansi na mambo mengine mengi zaidi, na anawatafutia madili katika ngoma nyingi sana za wasanii ambazo amekuwa akizipata kwa ajili ya kuzifanyia show. Sasa watu wengi walitamani kufahamu pia upande wa pili kwamba katika media au katika record label ya WCB Wasafi bana inazungumzia vipi hili swala. Ni kweli Angel Nyigu aliondoka WCB kwa sababu tu kwamba WCB ilikuwa inamzuia kufanya mambo mengine au kuna sababu zingine nyuma ya carpet sisi hatuzifahamu au Angel Nyigu ameweza kutuficha. Sasa siku ya leo msanii Diamond Platnumz amepigiwa simu na moja kati ya media ya hapa nchini Tanzania ambapo alitakiwa kulijibu hili swali. Sasa tunafahamu Diamond kwa sasa hivi yupo nje, yupo London kwa ajili ya show zake ambazo amekuwa akizifanya za mfululizo huko London. Sasa Diamond akawa ameulizwa kuhusiana na hichi kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Angel Nyigu ameondoka katika record label yake, ni kwamba aligombana na mke wake ambaye ni Zuchu. Sasa Diamond bana amejibu na kudai kwamba kitu ambacho yeye anakifahamu ni kwamba Angel Nyigu alivunja maadili au alienda kinyume na mkataba, ndicho kitu ambacho kilimsababisha yeye kama CEO wa WCB Wasafi akaongea na Zuchu na kumwambia kwamba bana, madansa wako wengi, unaweza ukamwachia Angel Nyigu na ukapata dansa mwingine bora zaidi na maisha mengine yakaendelea kama kawaida. Sasa hicho kitu Diamond amekizungumza siku ya leo na kudai kwamba upotevu wa maadili yani au utovu wa nidhamu ndicho kitu ambacho kilimsababisha Angel Nyigu akaweza kuondoka katika hiyo record label ya WCB, kwa sababu alikuwa chini ya record label ya WCB lakini anafanya kazi na Zuchu, yani msanii wa kike wa WCB. Sasa Diamond hichi ni kitu kipya kabisa ameweza kutufungukia hapa, lakini pia tunaweza kusema alichokiongea Angel Nyigu, lakini pia alichoongea Diamond Hakitofautiani sana, kwa sababu ukiangalia Diamond anakuambia ni utovu wa nidhamu, lakini pia alikengeuka zile taratibu za mkataba ambao aliweza kusaini katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Sasa unaweza kuona Angel Nyigu na yeye alidai kwamba mkataba wa WCB ulikuwa ukimfunga kwa kiasi kikubwa, yani alikuwa akifanya mambo fulani basi mkataba unamzuia kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia alitakiwa kufanya kazi na msanii mmoja ambaye ni Zuchu, hakutakiwa kufanya kazi na msanii mwingine yeyote ambaye yupo nje ya record label ya WCB Wasafi, na hiyo ikawa ni sababu kubwa ambayo ikamsababisha yeye ashindwe kabisa kuendelea kuongeza mkataba wake katika record label hiyo ya WCB Wasafi na kuamua kuondoka, ili mradi tu kwenda kujitegemea. Na ukiangalia kwa sasa hivi Angel Nyigu bana ana mafanikio makubwa sana, matangazo ambayo amekuwa akiyapata, lakini pia tenda nyingi ambazo amekuwa akizipata katika hii kazi yake ya kudansi, basi imeendelea kumuingizia kipato kwa kiasi kikubwa, tofauti na vile ambavyo alikuwa akimtumikia msanii mmoja au akimfanyia kazi Zuchu peke yake. Basi hicho kitu kilikuwa kinamfunga kwa kiasi kikubwa. Na ukiangalia sasa hivi Angel Nyigu anaingiza kipato kikubwa sana kwa kufanya kazi tofauti tofauti, yani anafanya kazi na msanii ambaye yeye binafsi anajisikia wanaona ni sahihi kumfanyia kazi. Na lile swala ambalo lilikuwa likizungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Angel Nyigu amegombana na Zuchu, basi unaambiwa sio la ukweli. Watu hao wawili hawakugombana, bali mkataba tu ulimshinda Angel Nyigu na akaamua kuondoka katika hiyo record label ya WCB. Na siku ya leo Diamond anakuambia ni utovu wa nidhamu ambao ulisababisha Angel Nyigu akatimuliwa kabisa katika hiyo record label ya WCB Wasafi. Na tunaweza kusema hawa watu wawili hawapishani sana. Angel Nyigu anadai kwamba ni mkataba ulimzonga au mkataba ulishindwa kabisa kuelewa namna ambavyo yeye anataka, ndicho kitu ambacho kikamsababisha akaondoka. Lakini pia msanii Diamond siku ya leo amefunguka na kudai kwamba utovu wa nidhamu umemsababisha Angel Nyigu akatimuliwa katika hiyo record label ya WCB Wasafi. Lakini yote ya yote tunaweza kusema Angel Nyigu ana kitu cha kumshukuru sana msanii Diamond, lakini pia kuishukuru record label ya WCB, lakini pia Zuchu kwa ujumla, kwa sababu bila wao huenda tusingemfahamu leo hii Angel Nyigu, kwa sababu Angel Nyigu tumemfahamu baada tu ya kufanya matamasha mengi sana na msanii wetu Zuchu, lakini pia baada tu ya Zuchu kuingia katika record label ya WCB, basi baadaye Angel Nyigu na yeye kipaji chake kikajulikana au kikafahamika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunafahamu msanii Diamond na yeye ana madansa wake wa kiume ambao ni Mose Iyobo, ambapo Mose Iyobo akiwa mkubwa wao, lakini pia akiwa na crew yake nzima. Na ukiangalia Mose Iyobo bana anakula bata kweli kweli, ni mwanaume ambaye ni dansa wa Diamond kwa kipindi kirefu sana, tangu kipindi ambacho Diamond ametoka kimziki, bana Mose Iyobo alikuwa pamoja na msanii Diamond, na mpaka leo hii bana Mose Iyobo hajamuacha msanii Diamond, na sidhani kama Mose Iyobo ana mawazo ya kuachana na msanii Diamond au kutokuwa dansa wa msanii Diamond. Na unaambiwa kiasi kikubwa sana msanii Diamond anampatia Mose Iyobo. Ukiangalia Mose Iyobo ameamua kutulia na amerelax kweli kweli, zile trip na moment ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizipiga bana Mose anazifurahia na kuzienjoy. Ukiangalia Diamond akienda London, Mose Iyobo yupo nyuma, Diamond akienda wapi yupo nyuma, lakini pia kiasi kikubwa cha pesa ambacho analipwa ndicho kitu ambacho kimemsababisha Mose Iyobo mpaka leo hii ameendelea kuwa dansa wa msanii Diamond na hajawahi kabisa kufanya kazi na msanii mwingine yeyote. Lakini kwa Angel Nyigu ilikuwa ni ngumu hilo swala na akaamua kuachana na record label ya WCB. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.